Hii ni usiku katika mji wa Seoul, Korea. Huyu ni sniper, yuko kwa kazi maalum. Juu kabisa kilele cha ghorofa, ana kazi maalum. Anataka kuliunganisha jambo liwe sanjari zae. Yuko na silaha mkononi. Kuna watu wanaotafuta kwa udi na uvumba, watu ambao walikuwa na changamoto fulani, sasa anawasaka udi na uvumba. Leo alipata habari kwamba watu hao watakuwepo katika moja ya sehemu za engagement, siku ambayo kunakuwa kuna siku ya kuvikwa pete wapendanao wawili. Sasa basi, jamaa alifika katika ile eneo la tukio.
여기가 맞선 명소래.
Ami, nimesikia kwamba wale maarufu wote watakuwepo kwenye ile eneo.
내가 다시 전화할게.
Basi hamna shida, nitakupigia baadaye kidogo, naingia kwenye eneo la tukio.
오늘 만나서
Leo nimefurahi sana kuonana na wewe. Na hata mimi pia nimefurahi kuonana na wewe.
네.
Basi usiku mwema. Okay, sawa nawe kwa hili. Bwana anampenda sana ule bibi. Lakini bila kujali ama kujua kwamba kuna mtu leo amedhamiria kumtandika chuma. Ese. Hajawahi kumwambia ule binti hata siku moja. Jamaa kavyatua risasi namna hiyo. Inamfuata ule mtaalamu pale alikokuweko ambaye ni bwana Penda Penda. Hajawahi kumwambia binti. Ikamkuta risasi. Sasa hii ni risasi ambayo si risasi ya kuua, bali ni risasi ambayo ina uwezo wa kukufungulia moyo wako. Miss Miyun akaambia, nawe subiri hapo hapo bibie.
기다려.
Binti naye katandikwa ile risasi. Yaani ile risasi ya kuvunjiana, kuondoa aibu fulani. Risasi ya upendo wanaita wenyewe. Bullet love. Hatimaye Miyun akaitwa.
미서 씨.
Akaambia subiri, kama utojali weekend hii tukaangalie movie basi wote. Tafadhali kama utojali. Jamaa anajikuta tu ghafla anaropoka na kumwambia binti wakatazame movie weekend hii. Mama akasema nipe namba yako, nipe simu yako. Patia simu. Jamaa akaandika namba pale, akamwambia hii namba yangu ya simu, sawa?
그리고 이건
Na jibu lako katika kile ulichokihitaji niko tayari. Akamjibu kwamba yuko tayari kuishi naye na kufunga naye ndoa.
나요?
Jamani, vipi mambo yamekaa sawa huko ndani? Hiyo ni love room. Wanaingia ndani watu kwa ajili ya mambo yao fulani fulani. Yes, jamaa kamaliza mission yake, kazi yake kamaliza kuwaunganisha watu katika mahusiano. Huyu nani? Huyu anaitwa Fairy. Yaani Fairy, ukisikia Fairy maana yake wale vichimba kazi wale, watumishi ambao wanaopata kukutumikia katika jambo lako. Sawa, baada ya ile mission kuwa tayari amekamilisha, anarudi nyumbani. Mndani anaishi na washikaji zake, wanaambiwa hey, pachafu hatari. Haya ni maisha ya future ambayo ndo maisha yao ya sasa hivi. Wanasema ni present, maisha ya sasa hivi. Unajua wachezaji za game hawana hata habari. Jamaa, hii tabia ya uchafu uchafu mu ndani hatavutiwi naye. Pachafu ndani ni hatari.
들고 간
Wakula wanadharau, wanaacha acha vyakula ovyo. Sasa kuna dogi hapa, unaambiwa kuna mbwa hapa mzee baba. Huyu mbwa naye amekula kula ovyo tu, lakini huyu si mbwa, ni binadamu. Isipokuwa kuna laana fulani ilimkuta, hatimaye akabadilika akawa ni mbwa. Laana hiyo ilitokea miaka 500 iliyopita hapo nyuma.
밥 먹은 그릇들 내가
Nilishakwambia kwamba ukisha kula muoshe sahani. Jamaa na watu wake, rafiki zake wote wako busy kweli na game. Kinyesi cha mbwa hiki. Kinyesi cha dogi. Ona, bwana. Dogi amekula mpaka amejisaidia. Ambia dai chill. Nilikwambia ukitaka kujisaidia nenda chooni bwana. Sasa unajisaidiaje hapa bwana? Ha? Acha kunisumbua bwana. Ikabidi tu azoe kinyesi kile atupe kwenye dustbin. Yes, sasa anataka kutengeneza msosi. Oya, Sangyu.
시간 뒤에 나갈 거니까 밥 차려.
Ambia ndugu yangu pika haraka haraka, tunahitaji kuondoka bwana. Pika chap, tunahitaji kuondoka. Yes, hatimaye msosi tayari. Sasa wanakaa mezani kwa ajili ya kupata taftai.
오늘 저녁 괜찮아서 전장구.
Usiku wa leo ulikuwa ni mbaya sana kwetu.
대체 이 고된 노동의 끝.
Unajua, najaribu kujiuliza haya maisha tunayoishi mpaka lini?
이게 뭐가 있어?
Kuna ubaya upi?
다 했지. 네가 뭘 했어?
맞아.
Ina maana mnashindwa hata kumsaidia huyu mbwa hapa kwenda kujisaidia chooni.
어제도 12시에 들어왔어.
Akaambia sikiliza wewe, toka jana nilikuwa nakwambia, lakini wewe ndo mwenye kuleta hizi lawama.
하는 게 저 모양. 밤에 분명
Akaambia hivi, unafahamu ule mkuki kule ndani? Wana mkuki fulani kule ndani. Ule mkuki ni kama wa muujiza, mkuki ambao ulikuwepo miaka 500 iliyopita hapo nyuma. Asa bwana kata amelala akahisi kama ule mkuki umeguswa hivi. Yes. Kaamka kuja kucheki akajua tu aliyeugusa ni Dongu.
줄여놓으면 늘려놓고.
Ni Dongu ndio alikuwa ameugusa ule mkuki.
지상 뜨기 싫어?
Akamwambia ndugu yangu, mimi nilikwambia wewe ndio ulikuwa umeugusa ule mkuki jana jioni.
어제 대체 어디 갔었어?
들에게 한 방씩 싸줬다.
Akaambia nyinyi mmeharibu maisha yetu, kila kitu mmekiharibu, mnajua.
왜 못해?
Tumekiharibu.
그분들이 있었나?
Afu nilikuwa nishasahau maisha yaliyopita.
있어.
Kwa hiyo
동칠이 동칠이로 돌아오면 이런
tazama Dongchil leo hali yake alikuwa nayo ni kwa sababu ya wewe.
아무것도 하지.
야,
Kama usingefanya ujinga Dongchil angekuwa ni binadamu.
돌아다닐
Sasa lawama inanikutaje mimi wakati kosa la kwake mwenyewe Dongchil?
되지.
넌 뭘 그렇게
Ulijiona kwamba yani alijiona kwamba anajua sana Dongchil. Tazama kilichomkuta.
몰라서 물어?
Ala, uko serious?
헛 빠지게 뭐야?
Yaani unamlaumu Dongchil? Ha? Wakati wewe ndio ulisababisha Dongchil leo amekuwa ni mbwa.
니들이 내 심정을
Hivi unajua anajisikiaje Dongchil?
알지로 개되는
Au kwa sababu hasemi kukwambia?
날 삑사리 되는 이렇게 세트로 묶여
Unajua ulichomkosea wewe? Unajifanya leo hujui makosa uliokuwa umefanya kwa Dongchil.
내 팀원들 둘 심정이라고.
Wewe ni mtu aina gani? Haya, tazama faida uliyoipata wewe hapa kwa humu mwenzoni.
내가 분명 나 저거 건드.
Kwa hiyo wewe ukumbuki ulichofanya. Wewe ukumbuki?
근데 왜 했어?
Lakini kwa nini kila jambo mnanihusisha mimi tu? Ambie tunakuhusisha ni kwa sababu wewe ndio mhusika wa matatizo humu ndani. Jamani,
미안하다.
mimi naona yote ndio ilikuwa chanzo cha matatizo. Sasa anaturudisha miaka 500 iliyopita. Hii ni story ya miaka 500 iliyopita hapo nyuma katika maisha yao ya zamani. Hawa si binadamu wa kawaida. Wanakumbusha miaka 500 iliyopita hapo nyuma katika ufalme mmoja hivi. Ndani ya Goyong. Huu ni ufalme wa Goyong miaka hiyo. Kuna siku kiongozi alikuwa anataka kuuliwa. Hatimaye huyu bwana aliona ni vyema kwenda kukinga usalama wa kiongozi wake.
다 너 때문이야.
Akasema ni kweli, we ndio chanzo cha yale matatizo yote, lakini watu wote humu ndani wananilaumu mimi tu.
너 하나 살리겠다.
Akaambia najua ni miaka 500 ishapita.
500년간 들었어.
Anaendelea kuhadithia ile hadithi, anakumbuka kilichotokea. Huyu bwana aliamua kumkinga yule binti asiuliwe, akamkinga yeye na isitoshe mfalme wao naye pia wakamkinga ili asiuliwe. Akapigwa mishale mingi sana. Da, wao ndio walikuwa wamesababisha lile tukio.
500년간 이 꼴로
Anasema haya ni mambo ambayo yalilaanika.
당겼다고 개꼴. 예.
Tazama, na mwisho wake mwenzetu akabadilika akawa ni mbwa. Ni kwa sababu tuliuvamia ule ufalme kwa tamaa zako wewe. Kama wewe usingeweka tamaa, ule ufalme ungebaki katika. Jamani, nakiri nimekosea.
자, 얼마 안 남았어.
Haya ndo tayari.